Wanawake. Kwenye anga za kimataifa pale England, katika ligi kuu ya kandanda England EPL, vinara wa ligi hiyo matajiri wa Manchester City hatimaye wameonja shubiri kufuatia kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwa wahuni wa jiji la London Tottenham Hotspur. Beki wa Man City Alexander Kolarov alijifunga bao moja katika harakati za kuokoa, huku bao la pili kwa Spurs likiwekwa wavuni na nyota wao Dele Alli katika mchezo wa leo.
Fast ball in, wasn't it? It was a really pacey delivery from Danny Rose. That, as you said, tough challenge from Wanyama on Fernandinho. Just one touch and it's going straight in there. And whether or not the traffic in front of Alexander Kolarov is any sort of excuse, I don't think so.
Katika mchezo huo uliochezwa katika dimba la White Hart Lane mjini London, Eric Lamela alikosa mkwaju wa penalty kwa upande wa Spurs.
He hasn't really knocked himself in the best position here at all.
Hiki ni kipigo cha kwanza kwa Man City ikiwa ni kama ukaribisho kwa kocha wao Pep Guardiola katika ligi kuu ya kandanda ya England.
Se escapó el balón a De Gea.
Katika matokeo mengine, mashetani wekundu wa Manchester United wamebanwa mbavu na kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Stoke City. Anthony Martial alifungia Man U bao la kuongoza kabla ya Joe Allen kusawazisha bao hilo dakika 8 kabla ya filimbi ya mwisho. Nao mabingwa watetezi Leicester City wamebanwa mbavu na kulazimishwa suluhu dhidi ya Southampton. Katika mchezo mwingine ambao umemalizika hivi punde, Arsenal wameishinda timu ya Burnley bao 1-0, bao likifungwa dakika ya mwisho katika muda wa nyongeza na mlinzi Laurent Koscielny baada ya kuunganisha mpira uliowapita walinzi na ukapigwa na Alexander na ukamaliziwa na Laurent Koscielny, hivyo Arsenal wameshinda bao 1-0. Na tumalizie na tenis ambapo mwanadada Mwingereza Johanna Konta amemshinda Anastasia Sevastova katika michuano ya wazi ya tenis ya China, yani China Open, na kufanikiwa kulipa kisasi baada ya kushindwa kwenye michuano ya wazi ya Marekani alipotandikwa na raia huyo wa Latvia. Konta alipoteza kwa Sevastova mwezi uliopita mjini New York katika mashindano ya wazi ya Marekani, lakini mara hii akawa kinara kwenye michuano ya Beijing baada ya kumlaza Sevastova kwa ushindi wa seti 2-0 za 6-1 na 6-1, huku akipoteza alama 2 pekee katika hatua ya kwanza. Katika hatua ya pili, Konta atamenyana na mwanadada Timea Babos kutoka Hungary aliyeshikilia nafasi ya 25 kwa viwango vya ubora wa tennis duniani kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa wanaume, Kyle Edmund amemshinda Evgeny Donskoy wa Urusi seti 2-1, 7-6 katika seti ya kwanza, na kabla ya Donskoy kusawazisha 7-2 katika seti ya pili, na baadaye Edmund akamaliza mchezo katika seti ya tatu baada ya kushinda 6-4 na kufanikiwa kuingia katika mchujo wa jumla. Mwingereza Andy Murray naye kinara huko Beijing amefungua kampeni yake dhidi ya Muitaliano Andrea Seppi katika mchezo huo wa tennis. Na mtazamaji, tamati basi ya habari za michezo na burudani kutoka hapa.